E bwana we, inakuwaje hapo sahihi? E bwana, tuko na wakali wawili, mmoja anaitwa Afa na upande wa pili tena kuna huyu mshikaji mwenzie ambaye alikuwa anampiga picha, huyu jamaa anaitwa Ave. Sasa huyu Ave na huyu Afa hawa ni marafiki, lakini kuna mwenzao tena mmoja. Sasa hii story inaanzia wako ndani ya hii nyumba na alikuwa akipigana pigana mapicha nini, nyumba kali. Sasa baada ya kuwa amemshtukia mwenye nyumba anakuja, wakabidi wakaushe kidogo. Hawa masela kazi yao ni kushughulikaga na wale mishangazi. E bwana we, sasa kinachokuja kutokea kwamba huyu madamu ambaye ni mwenyeji sasa wa hii nyumba akawa amefika, anaitwa Mrs. Governor. Baada ya kuwa amefika wakakumbatiana hapo, kasalimiana, akamwambia oh, naona leo umekuja na rafiki yako. Akamwambia haina shida, atatusubiri tu huyo. Basi mshikaji akamsalimia madamu, akamwambia madam, haina shida, mimi nitawasubiri. Ni kwamba mshikaji inabidi waweze kuingia naye ndani huyu mama, waweze kwenda kufanya mambo yao bwana, waende wakatoe mambo yao yale. Ehe, napenda hapo tuishie hapo hapo, wala nisiendelee sana. Basi mshikaji ikabidi aweze kuzama naye ndani. Mshikaji akasema da, mshikaji anaenda kuua huko saizi. Basi mshikaji ikabidi aweze ndani. Sasa wakati Ave amekaa hapa anamsubiria sasa mshikaji aweze kutoka nje waweze kuondoka. Ghafla bwana akawa anasikia sauti zinatoka kule ndani, nakwambia yani ni mihemo ya ajabu ajabu, nakwambia vishindo jamaa, utafikiri kama anaua nyoka vile. Yani utasema kama mshikaji kuna msiba ghafla umetokea. Kwa mshikaji akawa anajiuliza, ah, mshikaji atakuwa anaua huko saizi ese. Yani sio poa mikelele iliyokuwa inatoka huko, nakwambia ni a e i o uno. Mshikaji akasema mwanangu ana balaa. Yani huko ni anafakamia kama anakula nyama. Mshikaji afa akametoka, mwanangu tuondoke bwana. Mshikaji akaja akauza, mwanangu ulikuwa unaua kule saizi. Ah, naua wapi? Yeye ndio kidogo aniue mimi mwanangu. Mshikaji akacheka kinoma, basi ikabidi waweze kuondoka. Haya ndo mambo yao bwana, lakini ukiachana hiyo mishe, wako na mishe nyingine nyingine ambazo wanazifanya mjini ambazo sio halali. Basi mimi nikukumbushe kusubscribe pamoja na kulike na comment na kuacha hapo masuala ya comment. Eh bwana, wewe utakuwa umetisha kinyama nyama kutoka pande zote za East Africa na pande zote za Africa. Twende pamoja tukalisongesha ile gurudumu tukacheke na kuaje. Wanangu, baada ya kutoka kwa ule bi mkubwa ni fulu kutanua maisha. Sasa kuna huyu mwenzao mmoja hapa ambaye ameongezeka, huyu mmoja anaitwa Kacha. Sasa huyu Kacha bwana akawa anaendelea pia kutanua pamoja na masala zake ambao ni hawa wengine wawili, yani Afa pamoja na Ave. Sasa leo ametoka shopping kutumia pesa, yani pesa ikuzoee bwana. Sasa kuja kwa mshikaji mwingine ambaye anaitwa Kacha. Huyu Kacha ndiye mwenzao watatu ambaye anakamilisha idadi ya watu wangapi? Watatu. Sasa leo anashtuka ghafla, anakuja kumshangaa, anamuona huyu madam ambaye yuko hapa pembeni. Huyu madam anaitwa Lady I. Lady I na ndiye bosi wao ambaye sasa huwaga anawapaga michongo, yani michongo ya kufanya biashara chafu chafu. Lady I alikuwa anauliza kuhusu pesa zake ambazo walitakiwa mlipe, na kwa sababu hiyo sasa amebidi aje mwenyewe kuja kuwauliza kuhusu mwafaka wa pesa zake atazipata lini. Ni kwamba huyu madam bwana ana mambo ya ajabu kinoma noma, ni mrembo lakini mwanangu ni moto, usiuguse, sio poa. Mshikaji anajamba jamba tu hapo chini amekaa. Lady I ikabidi kwanza aweze kusimama na aweze kuongea naye vizuri, maana huyu ni kijana wake wa kazi pamoja na wale wengine wawili. Alichokifanya sasa Lady I alichomwambia ni kwamba ni muda mwisho atakayo pesa aweze kuileta, kwa sababu yeye ndiye ambaye amewapa michongo. Mshikaji alikuwa katika hali ya mawazo sana ese. Sasa baada ya kukaa muda mrefu hapo chumbani, akawa katika hali ya kujifikiria atafanyaje ili aweze kutoa hiyo pesa ambayo ni ya bosi. Sasa mshikaji akawa amekuja ambaye ni Ave, alikuwa anamuuliza shida ni nini mwanangu? Mshikaji anamwambia ah, mwanangu, hivi Lady I amekuja hapa au vipi? Hivi nyie mjamuona? Ambaye sasa ni Ave huko akasema Lady I, acha masiala bwana wewe, unaanza kuzingua, ushaanza kulewa, Lady I hapa hajaja. Ni kwamba mshikaji ni kama ni maluelue hivi ametokea. Ni mama mmoja lakini ni hatari kinoma noma. Sasa tunahamishwa kuja upande wa pili hapa kuna mshikaji anaitwa Adi. Huyu Adi yuko hapa ofisini na hapa ofisini kwa bosi wake ambaye bosi huyu anaitwa Mr. Governor. Ni mtu ambaye yuko katika masuala ya kiserikali. Alipofika hapa akamwambia sasa ni siku nyingi hatujaweza kuonana na nafikiri umekuwa na muda mzuri sana. Mshikaji akafurahi akamwambia ndio ndio bosi, nimekuwa na muda mzuri sana. Sasa kilichotokea ni kwamba Mr. Governor akahitaji kuweza kuongea huyu bwana mambo yake asili sana mbele zake. Akamwambia nahitaji kukuambia kitu, unishauri. Akamwambia ndio bosi, unaweza ukaniambia tu, kuwa huru, unaweza kuongea chochote. Akamwambia kwa mfano yani mtu ambaye amemuiba mke wako au mke wangu mimi utamfanyaje? Mshikaji akabidi kwanza meze mate, akasema ah, sijakusikia vizuri, hujanisikia kitu gani? Kitu gani ambacho hujasikia? Mshikaji ikabidi ajifikirie, akamwambia itabidi sasa tumfanye apotee kwenye ulimwengu, hakuna kingine ambacho kinachomfaa. Bosi akamsikiliza mshikaji, akaongea pale point, akasema vizuri sana, inatakiwa kweli huyo mtu aweze kuondoka. Basi mshikaji ikabidi apewe jukumu na bosi kuhakikisha anamtia nguvuni mshikaji ambaye inasadikika ya kwamba anatembea na mke wa nani, wa gavana. Gavana akamwambia tena nisikilize vizuri, tena liweke akilini. Akamwambia sawa bosi, mimi nimekuelewa, huyo mtu utahakikisha nimemtia kwenye mikono yako. Sasa upande wa pili, kwenye upande sasa wa kina Afa pamoja na Ave na mkali ambaye ni Kacha bwana, leo wako wanatumia pesa, pesa ikuzoe. Oh wewe, pesa hiyo, pesa sabuni ya roho, pesa hiyo ni pesa mwanangu. Sasa washikaji ni wanazidi kutanua, ni wanatumia pesa sio kawaida. Basi wakati huo sasa, kumbe mshikaji yuko tayari kashaanza kualia doria. Alikuwa pia naye yuko kwenye hiyo baa moja na akanauliza wale unawafahamu vizuri? Mshikaji akasema ndio wanawafahamu, wale ni vijana ambao wanafanya kazi na Lady I na wanajulikana pia kwa sababu hawa ni watu wa magenge magenge bwana. Sasa mshikaji akawa anasikiliza kwa umakini maelezo alikuwa anapewa huku anashushia mvinyo, si unajua tena. Mshikaji ikabidi aweze kujikataa hapo na kuaga, ila tayari kashaweza kutoa taarifa za muhimu sana. Mshikaji sasa ambaye ni Ave akawa ameshtukia mchongo, mbona kama hivyo wanatuchola. Lakini yeye sasa cha ajabu, yeye alikuwa tu amemkazia macho ule mrembo, akamwambia mwanangu, sikiliza, unamwona mrembo ule pale, ule mrembo mcheke, anakuolewa yule, anakuelewa. Mshikaji sasa alivyoangalia pale.
Pale yeye alichokiona kwamba sio mrembo tu mwanangu, kuna mwanaume yuko pale, sio mtu mzuri yule. Jamaa akaanza kuogopa, ambaye sasa ni nani? Ni Kacha. Kacha kumbe anamfahamu mkali ambaye ni Adi, kwamba mshikaji kwamba ni hatari mwanangu, achana naye. Yani zuga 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 kama vile uangalie huyo mshikaji hapo ni hatari. Mimi kumuonaga kwa macho yangu mawili. Sasa huyo ni nani? Ni Kacha anatoa story ya nani? Ya Adi, kwamba Adi bwana ni muuaji, anatumika wewe kuua watu mwanangu, sio mtu mzuri. Sasa bwana, kumbe mshikaji taarifa zake zinajulikana kwamba huyu jamaa achana naye, yani zuga kama vile umuone, mtu mbaya kishenzi huyo. Sasa upande wa pili Adi yuko na huyu mrembo, wenyewe wanazidi kunywa mvinyo taratibu, lakini kwenye akili za Adi yeye anachowaza ni kuatia nguvuni. Sasa hii ni siku nyingine tunamuona bosi yuko anaongea kwa hasira na machungu sana, anasema hivi unielewi, unahitaji muda gani? Adi anamwambia bosi anahitaji muda kidogo, lakini mshikaji ni kwamba anahitaji muda kweli kuweza kuhakikisha hiyo kazi imeweza kukamilika. Ni kwamba bosi amechafukwa vibaya, anachotaka vijana wote waweze kukamatwa ambao wanamchezecheza mke wake. Sasa huyu ni msaidizi wa bibi ambaye ni Lady I, amekuja kumwambia kwamba kuna mgeni, akamwambia huyo mgeni mruhusu aweze kuingia. Sasa mgeni mwenyewe kumbe ni Adi. Adi amekuja hapa na moja kwa moja ni kwamba hawa watu kumbe wanafahamiana, na Adi hapa akaja kumwambia kuhusu hao vijana wake, akamuuliza kwani kuna shida gani kuhusu vijana wangu? Mara zote waga wanatumiaga pesa na kufanya kazi pale ninapokuwa nimewaagiza. Mara zote waga hawaendagi kinyume na mimi, wananitii na wanafanya kile ambacho mimi nachokisema. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba huyu bibi ambaye ni Lady I anamtongoza pia mshikaji kwa sababu amesha kufanya naye kazi na anahitaji kuweza kurudiana naye tena. Ni wapenzi, walishakuwa wapenzi, lakini pia anachotaka arudi kuweza kurudi katika timu yake na kufanya kazi na yeye. Sasa Lady I akawa amemsogelea mshikaji na kuanza kumchokoza mchokoza hapo bwana. Sasa ni kwamba mshikaji ni kauzu na sasa hivi anafanya kazi na bosi mwingine. Lady I akamwambia rudi kwangu, nitakupa kila kitu ambacho unachokihitaji na ulichokimisi. Mshikaji akawa amesimama, lakini wakati anaondoka akapigwa kofi la kwenye mshikaji ikabidi kwanza asimame na kusikilizia, akawa amenyosha goti. Lakini Lady I hayo yote hakuyachukulia kawaida, ikabidi aje kwanza kwa vijana wake chap chap. Alipofika hapo akamwambia wote mmeweza kuja, haya kaeni hapo. Basi Masela ikabidi aweze kukaa, akamwambia nisikilizeni vizuri, yale mlichokifanya trip hii mmekosea, mlichokifanya trip hii mmeyakanyaga. Sasa Masela anajiuliza kwa tumekosea kitu gani hapa, mbona tuelewe, mbona tuficha ficha? Sasa huyu madamu hapa yuko pia na huyu msaidizi wake. Baada ya hapo wakawa wamemwagiwa mchele wote. Mshikaji baadaye sasa wanalaumiana tu hapo. Haijajulikana sasa inakuwaje hapa, itakuwa ni nani sasa ambaye anayefuatwa, maana wote ndio meshe zao hizo, yani wakiachana zile kazi za madamu ai waga wao wanafanyaga pia meshe zao. Sasa huyu mfanyakazi hapa anamuuliza madamu utafanya nini? Ni kwamba madamu yuko kauzu tu kama nyani, yani aongei, ni gangster wa maana sana huyu dada. Siku bwana zikazi zimesogea, tunamuona sasa mkali ambaye ni Afe, kumbe anatoka na huyu msaidizi wa nani, wa Lady I. Sasa hapo wanaulizana kuhusu mwafaka wa maisha yao, kwa sababu mshikaji yuko katika hali ya hatari. Ubibi anamwambia hapo ulipo uko sehemu salama, kwa hiyo tulia tu, hata usiwaze kitu kingine tena. Mshikaji akamwambia sasa nitakaa humu ndani nitajifungia mpaka lini? Akamwambia tulia tu, tutaangalia mwafaka utakuwaje. Ni kwamba mshikaji anatafutwa huko nje, sio poa. Sasa inabidi aweze kukaa hapa ndani, yani ni atiatia huruma baada ya kulapua mashangazi wa watu huko mtaani. Mshikaji ni ana wasiwasi sana. Sasa tunamuona hapa Lady I. Lady I bwana akapigiwa simu na Mrs. Governor. Mrs. Governor analalamika, anasema nitakufa. Unajua mume wangu ataniua, ataniua kabisa. Unakumbuka mara mwisho unaitaga yule kijana? Akamwambia mimi ninaelewa, ninaelewa. Sasa nikusaidie nini? Akamwambia mume wangu mimi ataniua, amegundua kwamba namchiti na kijana wako. Sasa mume wangu amefahamu hilo jambo, sijajua kuhusu mwafaka wa maisha yangu jamani, mimi jamani. Maada bwana atiatia huruma, analialia sana. Lakini sasa kwa upande wa pili wa Lady I, Lady I anamwambia hakuna kitu cha bure. Yaani kama unahitaji msaada, mimi nitakupa msaada, lakini sasa inabidi uweze kulipia. Hakunaga msaada wa bure kama unahitaji. Nitakulipa, nitakulipa. Wewe sema pesa kiasi gani ambacho unahitaji, nitakulipa. Bibi akamwambia sikiliza, nahitaji kama milioni 1, tena ziwe dola, sitaki pesa za kawaida. Akamwambia ina shida, mimi nitakutumia. Sasa Mrs. Governor bwana ameshikwa pabaya sana, ni hana namna ya kufanya. Sasa upande wa pili hapa ghafla jamaa anashangaa, hey, inakuwaje tena ukawezaje kuingia ndani humu? Ni nani huyu ambaye kaingia ndani hiki chumba? Anamuuliza inakuwaje? Mbona ingia ndani mwangu bila hata mimi kuwepo? Mlango nilikuwa nimefunga. Akamwambia wewe acha maswali mengi, tena usiniulize maswali mengine, vaa suruali zako, vaa nguo zako, unifuate huku sebreni. Mshikaji ambaye ni Afa bwana anaishi kwa kuogopa sana sasa hivi. Sasa inabidi sasa aweze kumfuata. Sasa kuja upande wa pili hapa tunamwona mkali ambaye sasa ni nani? Ni Adi. Adi alikuwa akiongea na simu, lakini pia alikuwa amemshikia mtu ya moto. Akamuuliza, oya sikia, hiyo pesa itatumwa au vipi? Na mara zote si wanifahamu mimi sinaga michongo ya kubahatisha, na ninachokitaka mimi ni pesa ambayo ninahitaji. Huyu dada akamwambia hapana, usiwaze, hiyo pesa yako utapata. Akamwambia mimi ndio Lady I, hakunaga mchongo ambao tushakufanyaga tukana kona kona. Si unajua huyo mtu mimi namhitaji, ninaelewa namhitaji na wala sihitaji tena ubabaishaji mwingine. Akamwambia sawa, akabidi akate simu. Bwana we, ni kwamba sasa Lady I anamhitaji kijana mmoja ambaye ameshikiliwa na mkali ambaye ni Adi. Anamuuliza sasa una mpango gani? Umama ambaye sasa ndiye bosi wao anamwambia kila kitu kiko chini ya uangalizi. Kwa hiyo nafikiri tu nahitaji muda zaidi wa kuweza kufanya hili jambo, wala sihitaji kuweza kukimbizana na wakati.
Kwa hiyo mshikaji ni kwamba sasa ameshaweza kumshikilia kijana mmoja bibia ambaye ni bibie Red Eye, na mshikaji mwenyewe ni Ali ambaye anafanya chini ya governor, yani kazi zake zote anazifanya chini ya uelekezaji wa governor. Governor kumbuka pia ni mtu wa serikalini. Sasa hapa ndipo alipokuwa amekubaliana kwa ajili ya kuweza kukutana kufanya hiyo biashara, kuweza kubadilishana mtu na fedha. Huu ni mchongo kwanza ambao yeye mwenyewe mshikaji ameufanya, lakini hajamshirikisha governor, na akaenda sasa kumchukua mtu wake huko bibi harusi wake kwenye buti. Huyu kijana bwana, kumbuka ni kijana wa Lady Eye, akamnyoshea chuma akamwambia toka nje kwanza, sogea wewe, sogea mchumba wewe, Zuchu wewe, tulia kwanza, toka toka polaka kwanza. Akamsogeza nje mchaka mchaka. Sasa hapa ni kwenda kufanya mabadilishano kati ya bibi ambaye ni Lady Eye ambaye ni boss anayemiliki hawa vijana wanaofanya kazi chafu chafu mtaani. Sasa baada ya kuwa amefika hapa na vijana wake, Lady Eye bwana ni bidada mmoja hivi lakini nyambisi kimtindo fulani. Sasa kitu kinachotakiwa kufanyika hapa, kwanza wabadilishane huyu mtu na hela. Sasa mkali ambaye ni Adi inabidi sasa msubirie hapa madam aweze kuleta hiyo pesa. Madamu akataka kuleta story mbili tatu. Mshikaji alikuwa yuko serious akamwambia sitaki, sitaki story, sitaki muda wa kupoteza. Ninachotaka hapa ni pesa. Basi madamu akabidi amwagize kwanza bibi aende akachukua hiyo pesa aweze kuileta hapo. Baada ya kuwa pesa imeletwa, mshikaji akamwambia kwanza sitaki maongezi mengi, ninachotaka ni hela. Alafu mambo mengine tutayafanya baadaye. Sasa kumbuka huu mchongo wa kwanza ni kwa ajili ya kubadilishana mtu na pesa. Alafu mambo mengine atafuatia baadaye. Sasa mshikaji yuko ghafla, yuko hapa ghafla akashtukia kitu cha baridi kiko nyuma, ghafla kama ametekwa yeye. Sasa mshikaji aliyekuwa ametekwa akaanza kumuoshea, mjinga wewe, ghafla kama amekimbilia upande wa pili. Sasa ni kwamba tayari mshikaji kama vile mchongo umevuma hivi buma kimtindo. Sasa mshikaji akajikuta ndio sasa akatekwa badala ya kuondoka na fedha. Baada ya kuwa amefika hapa, madam akaanza kumtambia akamwambia, hivi wewe ni nani? Unajiona nani yani? Hivi unajuaje sisi kwanza sisi tumewezaje kukuwini? Yaani sisi tumekushinda kwa sababu gani? Huwezi ukafanya kazi na ule mzee. Sisi ule mzee tumemweza kwa sababu sisi ndio watoto wa mjini na wala huna lolote la kuweza kutuambia sisi. Sasa sikia habari yako, kilichotokea ni kitu gani kwanza? Kilichotokea ni kwamba kumbe mshikaji alivyokuwa anaongea na bosi kwamba nimemkamata kwanza kijana wake wa kwanza, bosi akamwambia vizuri sana. Kumbe wakati huo bosi bwana alikuwa akirekodiwa, na kwa sababu hiyo bosi alikuwa na uchungu kweli kweli, alikuwa anasema nitamfinya huyo kijana paka aje. Bosi haina shida, nishamkamata, lakini sasa inakuwaje kuhusu pesa yangu? Akamwambia haina shida, wewe tumia pesa hiyo, hakuna shida yoyote, tumia hiyo pesa. Lakini cha kwanza tuanze na huyu kijana wake wa kwanza, baada ya hapo tutafuatilia sana huyo mwingine ambaye ametembea na mke wangu. Basi sasa ndivyo ilivyokuwa, ni kwamba kumbe mshikaji mchongo ulijikuta umetayari umefanyaje, umevuja, na mshikaji tayari akawa kashaanza kukamatwa. Sasa ni kwamba sasa hapa hana lolote ambalo kaliambulia, alibakia tu akilalamika na kuumia sana kwa sababu kazi zote aliyofanya imekuwa ni bure. Gari hiyo anaisindikiza kwa macho, mshikaji alimind kinoma noma. Sasa hapa anarudi magetoni, yani ni kwamba kazi kama vile imepotea, ni kwamba tayari hata ule bosi wake naye yuko matatani, tayari video yake ishaweza kuvujishwa na ni gavana mtu wa serikalini bwana, mambo yashakuwa ya moto. Sasa hapa tunaona upande wa pili sasa, wakali baada ya kuwa ameweza kumpata mwenzao mmoja, timu imekamilika watu wanne sasa, ni full kuenjoy. Huyu mkali ambaye sasa ni Afa yuko na UBB ambaye waga ni mchuchuchuchu wake, wanazidi kupiga piga story, lakini pia wana nao wanazidi kuenjoy. Lakini sasa kwa upande wa pili ambaye ni madamu huyu ambaye sasa ni madamu I, Lady I, mama wa Mitulinga, akamvutia waya kwanza mshikaji, akampigia Adi. Adi ana chiki ni nani tena bana, nipigia saizi hapa nishavurugwa. Kuja kucheki bwana ni namba ya nani? Ya madamu I. Akabidi sasa apokee, akamwambia Lady I, vipi kwani unanipigia saizi unataka kitu gani? Ushaniharibia maisha yangu yote. Akamwambia sikiliza, mimi sijakuharibia maisha yako. Umeniharibia kila kitu. Mustakabali wangu wote wa maisha umeuharibu. Akamwambia mimi sijakuharibia, mimi nilikwambia kwamba nataka kufanya kazi na wewe, nataka tuweze kufanya kazi pamoja. Kazi gani? Nishakwambia mimi sasa hivi sitaki kabisa hizo kazi. Kafurahi sana, akamwambia okay, wewe nijibu kama unaweza kujiunga na timu yangu au utake kujiunga kwenye timu yangu. Mambo mengine utayajua mwenyewe baadaye, kwa sababu hata bosi wako mwenyewe pia nishamharibia. Kwa sababu ile video yake yote nimeisupply katika mitandao ya kijamii, ni kwamba ile video aliyokamatwa nayo mkuu akiongea kwamba yule kijana aliyetekwa akihakikisha kabisa kwamba auawe au kama vipi wafanye mchongo mwingine ili waweze kupata pesa. Yule bwana ni kiongozi wa serikalini, sasa tayari ishavujishwa sifa mbaya, ni kwamba yuko katika hali mbaya sana ya kisiasa. Sasa hiyo kwa Lady I imekuwa kama moja ya kete moja ya ushindi sana kwake na amekuwa akiitumia. Sasa kilichobakia ni kwamba mshikaji achague kusuka au kunyoa, aje ajiunge na Lady I waendelee kusongesha gurudumu la unyambisi hapo mjini, au atulie tu na mambo yake mengine. Lakini pia kwa upande wa pili hapa washikaji wenyewe hawana baya, wanazidi kuruka tu pale kama kawa, kazi iendelee ya kuendelea kurumbua mishangazi mjini. Sio poa, wanazidi kutawala mji na kwa kufanya mambo yao ambayo wao wanaona yako sawa. Mimi nikwambie kwamba usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment na vitu kama hivyo. Ingekuwa ungekuwaje, ungefanyeje? Ungekuwa ungefanyeje? Mishangazi hiyo inakupa hela una